Amina. Mungu awabariki praise team. Mungu awabariki praise team. Mungu akubariki wewe ambaye umemwazimisha Bwana katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema yake na kwa upendo wake kuweza kutusaidia kuwepo nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ni nafasi ya kipekee kwenye maisha yangu, lakini pia kwenye maisha yako. Lakini pia nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya wewe, lakini pia kwa ajili ya kanisa lote kwa ujumla, kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kusimama mbele yako na kuweza kukuletea neno ambalo ni afya katika maisha yetu, ambalo ni uzima na kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kwa nafasi hii pia napenda nimshukuru mchungaji wangu kiongozi, Mchungaji Mabula, kwa kuniona kwamba ninaweza kufaa na nikasimama mbele ya madhabahu, nikasimama mbele ya watoto wa Mungu kwa ajili ya kumhubiri huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi amekuwa ni baba wa baraka. Nikisema baba wa baraka, maana yake ninamaanisha wakati kabla ya kuja hapa yako mambo mengi sana ambayo mimi sikuwahi na sikuwa na matumaini nayo, pamoja na kwamba nilikuwa nimeshaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikikwambia hivyo maana yake ninamaanisha, sizungumzi, maana inawezekana kuna mtu anajua kwamba huyu anazungumza kwa sababu ya kutengeneza namna fulani, ila ndio uhalisia wenyewe. Moja ya kitu ambacho wakati nimeokoka, moja ya kitu ambacho mimi sikuwa na matumaini nacho na nilikuwa nimekifuta kwenye maisha yangu ni swala la kuoa. Hata kama mpendwa alikuwa akija akiniambia, bana wewe unaoa lini? Naambia kama kuna story nyingine unaweza tukaendelea kuongelea, ila hiyo usifanyaje, usiniambie, kwa sababu kuna namna tu ambayo nilikuwa naona hakuna faida ya kufanyaje. Ila leo ninavyozungumza ni bwana harusi mtarajiwa. Changilie Yesu kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sijiinui, sijiinui, ndivyo uhalisia ulivyo. Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, lakini pia nakushukuru sana baba mchungaji na baba yangu wa kiroho wa pekee ambaye umenifanya wakati mwingine nifananie ama nipige hatua kwa namna moja ama nyingine. Neno ambalo niliwahi kulishika siku moja, mchungaji aliniambia kwamba mwamini Mungu, mwamini Mungu utaoa. Naendelea kusisitiza, sema mwamini nani? Mungu, utafanyaje?
Utaoa.
Na nitaoa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaoa, yani utake usitake, nitaoa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe utaolewa, utaoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Leo ukinitazama unaweza ukajua kwamba huyu mtu ni mtu fulani, ila nikikupa story ya maisha yangu, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukiniangalia si unaona kabisa nimeshapiga PhD, nimemaliza kabisa. Ukiniangalia tu kwa haraka, sitangazi, nimeshatangaza, sitangazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukishakutana na watu ambao wana maono fulani kwa habari ya Mungu, Mungu anawatumia kukutengeneza. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo unatengenezwa na unaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo tunaye baba mzuri sana ambaye anatutengeneza, lakini pia amekuwa ni baba ambaye hawezi kukubali ukawa unapata shida fulani, yuko tayari kutokula. Yaani yuko tayari kuacha mambo yake akafanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine, na ndivyo alivyo. Hata wewe mwenyewe inawezekana umetendewa jambo kama hilo. Kwa hiyo kwa utambulisho, mimi naitwa Joeli, kwa sio nifahamu, naamini kuna wengine hapa ni wenyeji lakini hawanifahamu. Naitwa Joeli Sem, ni mshirika wa mahali hapa mwaminifu, na wewe mwenyewe pia uwe mwaminifu. Lakini pia mimi sijaoa.
Ila usiombe, maono yameshazima. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo tutakwenda kulisikiliza. Mungu katufundishe, ukatujenge, ukatupandishe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu wewe peke yako ndiye Mungu mwenye uwezo wa kutupandisha. Bwana Yesu, tunajiachilia kwako, watoto wako ninaachilia mbele zako, nami mtumishi wako Bwana ninajikabidhi katika mikono yako. Unisaidie kuzungumza na watoto wako, unisaidie kuzungumza na maisha yangu, kwa sababu pasipo wewe hakuna jambo ambalo nitalitamka likaeleweka. Lakini Bwana, kwa Roho Mtakatifu anisaidie kunena yale ambayo Jehova umekusudia siku ya leo na asubuhi ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ujumbe: Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kwamba Mungu hatakuacha, maana yake ndivyo ilivyo kwamba Mungu hatakuacha katika mazingira yote, katika nyakati zote, katika majira yote, ziwe nyakati ngumu na nyakati nyepesi. Mungu hawezi kukuacha kwa sababu yeye ni Baba katika maisha yako. Yeye ni Mungu ambaye amekuokoa katika maisha yako. Hawezi kukuacha hata hatua moja. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu kwamba Mungu wangu hawezi kuniacha, baba yangu hawezi kuniacha. Yeye Mungu anasema kwamba halali wala hasinzii kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 43 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tutasoma pale, na ambaye amepata anaweza akafungua hapo na akasoma ili sasa tuweze kuendelea.
Nasoma Isaya 43 mstari wa 5.
Amen.
Biblia inasema,
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki.
Kuanzia mstari wa kwanza.
soma. Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi.
Amen. Biblia inasema kwamba Mungu anazungumza na Yakobo na anamsisitiza katika mambo yake yote, katika maisha yake, kwamba usiogope hata kama kuna wakati utapita katika mazingira magumu. Mungu anamwambia usiogope, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe, mimi niko katika kila hatua, nitakwenda na wewe. Kwa Mungu anatusisitiza, Mungu anatuambia kwamba katika maisha yetu tusiogope kwa sababu atatembea na sisi. Tusiogope kwa sababu hatatuacha. Tusiogope kwa sababu hatatutelekeza. Atatembea na sisi, naye ni Baba katika maisha yetu. Kila wakati anatutazama, anatuangalia, akitamani watoto wake tuwe katika namna ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha hata katika mazingira ulionayo. Mungu hawezi kukuacha. Kuna jambo inawezekana umekuwa ukilitafuta kwa muda mrefu. Kuna mambo inawezekana hayajakaa vizuri kwenye maisha yako, na kuna wakati unasema kwamba Mungu yuko wapi?
Ila nachotaka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu hatakuacha katika jambo lako ulilonalo. Mungu hatakuacha kwenye masomo yako ambayo unaendelea nayo. Mungu hatakuacha kwenye familia yako ambayo uko nayo. Mungu hatakuacha kwenye familia, kwenye safari ulionayo ambayo unaendelea nayo katika maisha yako mpaka utakapofikia kwenye hatima yako, kwa sababu Mungu wakati wote anatuwazia mawazo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na nani? Na wewe. Wewe unapita kwenye wakati gani? Wewe unapita katika mazingira gani? Wewe unapita katika nyakati zipi? Mungu anasema upitapo ama ujapopita katika mambo magumu, Mungu anasema niko pamoja na wewe. Anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na maisha yako, Mungu pamoja na mipango yako, hata kuacha hata sekunde moja. Labda wewe mwenyewe ndio muache Mungu, ila Mungu hana desturi ya kumwacha mtoto wake ambaye ameamua kutembea naye. Kwa lazima uweze kutambua kwamba Mungu hawezi kukuacha. Maana vile Mungu anavyokutazama wakati mwingine sivyo ambavyo wewe mwenyewe unajitazama. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo unajichukulia sivyo ambavyo Mungu anakuchukulia, kwa sababu Mungu anakuona wewe ni wa thamani sana kwenye ufalme wake. Anakuona wewe ni mtu ambaye ni kitu cha thamani ambacho kinamfanya Mungu asilale kwa sababu yako mchana na usiku. Biblia inasema Mungu halali na anaagiza malaika zake wakiwazungukia watoto wake, wakiwazungukia wateule wake, ili wawe salama, ili wawe katika namna ambayo ya kumfurahia Mungu wao. Kwa katika maisha yako Mungu hatakuacha hata siku moja. Mimi kuna wakati ambao ulifika na nikasema kwamba kuna mazingira ambayo yanaweza yakamfanya mtu akaona kabisa kwamba inawezekana kuna namna labda yani sijafikia viwango fulani labda vya Mungu kunielewa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ambayo mtu anakuwa anakutana nayo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wakati mwingine nilikutana nayo yalikuwa ni magumu. Yalikuwa ni mambo ambayo yani kwa akili za kibinadamu hayawezekaniki. Siku moja nikiwa naomba, yani nikaomba kwa muda mrefu. Unajua ile unaomba kwa muda mrefu alafu labda sasa nilikuwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nyumbani. Sasa mama alikuwepo. Sasa yeye binadamu akanionea huruma akasema umeomba mpaka umepitiliza. Natakiwa ulihurumie koo. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa ulihurumie koo, basi acha. Mungu atafanyaje? Atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kumwomba Mungu kwa mtu ambaye hayuko sana kiroho, inafika hatua anakuambia a, basi, na uvumilivu ulimshinda, ikabidi afungue mlango aje chumbani kwangu, akaja kuninyamazisha, inatosha. Kwani kwa sababu ilifika hatua nikaona kabisa hapa nimebaki mwenyewe na nani? Na Mungu, hakuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kuna wakati unaweza ukafika ukaona kabisa kwamba hakuna mtu ambaye ananielewa, watu wote unatamani kuna wakati umwambie mtu kwamba jamani, kuna kitu fulani hivi, hata ujiongeze ukajua nilicho nacho, ukajua ni wakati gani ambao ninapitia. Lakini watu wote hawawezi wakajua. Mungu ndo ambaye anafanyaje, anajua yote. Lakini katika hilo Mungu hakuniacha. Yalitangazwa maombi wakati wa mapokezi yalipokuwa yanakaribia kufanyika, yakatangazwa maombi ya siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa kwenye kamati ya mapokezi.
Tukafanya mapokezi, lakini akili yangu inawaza kwa sababu muda hauniruhusu tena. Na tunavyojua kwamba ahadi huwa ina namna ya kufunga mtu, yaani ukishaahidi kitu manake tayari umeshakuwa kwenye kifungo fulani. Kwa siku zinaendelea, yale maombi yalipofanyika, siku hiyo nilikuja hapa, nimehudhuria tu hiyo siku ya Jumapili, na tena penyewe nilichelewa. Ninakuja hapa, ibada imefika mwisho, na watu wanafanyaje? Wanamshukuru Mungu. Mchungaji anasema tumshukuru nani? Tumshukuru Mungu. Ambapo nilikuwa na uhitaji wa hela nyingi sana. Kwa wakati wanamshukuru Mungu, wanamaliza kumshukuru Mungu tu, simu inaingia, unahitajika nyumbani. Pamoja na kwamba haikufika pale ambapo ilikuwa takiwa ifike, lakini robo tatu ya hela ambayo nilikuwa nahitaji, Mungu alinisaidia. Mungu akamuinua mtu alikotoka, mimi sijui. Mungu akanisaidia na lile jambo likamtukuza Mungu. Kwa hiyo nikagundua kwamba Mungu huwa hawezi kuacha watoto wake, huwa hawezi kutuacha. Yeye mchana na usiku halali kwa ajili yetu, anatuwazia mema. Hata wewe mwenyewe Mungu anakuwazia mema katika jambo lako. Usione kwamba Mungu amekuacha. Katika masomo yako Mungu atakuvusha, katika maisha yako Mungu atakupambania, katika familia na kila eneo Mungu atasimama na kukupambania. Mimi leo jamani, napenda tu kuzungumza tu ukweli, sawa? Mimi leo yani wewe unaweza sasa naongea, mimi naongea tu kwamba hivi leo hii sio kawa nimepiga suti ukajua labda sio nini. Hapana. Potelea mbali naenda kuoa. Mungu huyu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyu kama kweli ninalipa gharama kwa ajili yake, naenda kuoa, alafu mtoto wa watu akilala njaa, nitamwambia Mungu mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naenda kufanyaje? Kuoa. Kuna mtu anaweza kawaza huyu mtu anasiji nundo alisikia wenyewe, sina kazi, labda useme nikifika sina na saini naenda na labda nyakati zake. Miaka 50 hujaolewa unasema majira na nyakati zake. Saa 60 majira na nyakati zake. Ikague vizuri kuna shida gani?
Kama na sifa haina shida, ngoja iendelee mpaka nje.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atutokee kwenye masomo yako, Mungu akutokee kwenye familia yako, Mungu akutokee. Mungu akuwezeshe tena, Mungu akuinue tena, upate ile hamu tena ya kujua kwamba Mungu kumbe yuko pamoja na mimi. Mungu anakubali kabisa kutokulala. Wewe unalala masaa wakati mwingine 12 unalala, ila Mungu halali kwa ajili yako. Mungu hasinzii kwa ajili yako. Na anasema kama ikiwa watu ambao mnaishi nao, mnakuwa nao, mna uwezo wa kuwaomba vitu ambavyo mnawaomba na wakawapatia. Mkiomba samaki wanawapa samaki, mkiomba chakula wanawapa chakula. Anasema je, si zaidi sana Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuokoa? Kwa sababu yeye hakuachi. Kuna wakati wanadamu wanaweza wakakuacha. Kuna wakati hata mtu ambaye unamwamini anakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Hata kama umechoka, Mungu hawezi kukuacha. Hata kama unaona kabisa hapa sioni kitu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu yuko na wewe. Hivyo ulishakaaga ukatafakari kwamba ukienda toilet Mungu yuko na wewe? Ulishakafikiriaga tu. Popote unapoingia Mungu hawezi kukuacha. Ndio maana unaambiwa hivi, kuna vitu unaweza ukafanya yani kwa siri, ila Mungu yupo anakushuhudia. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, yani usijione katika namna fulani, jua Mungu matukio yote yupo na wewe. Mungu anajua huyu mtu saizi anaenda toilet. Mungu anavumilia. Ndio unakuja kushangaa Mungu amejitoa sana. Kwa kweli Mungu amejitoa sana. Anaenda namaliza mambo yako, Kimezingatiwa, unanyosha tai vizuri kabisa, unarudi. Unarudi. Nafika hatua wakati mwingine jambo si limekufanyaje, yani Mungu amejitoa sana kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumpende nani? Tumpende Mungu ili tuweze kupata yale ambayo tunahitaji. Tusitolewe na tukaona kwamba Mungu hawezi kufanya mambo kwa sababu ya kukosa tu wakati mwingine uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ngoja tumalizie maana muda wetu umeshaisha. Lakini pia ukisoma kwenye vitabu hivi vifuatavyo ambavyo nitakutajia hapa, kuna Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 ambayo inasema yeye ni Mungu Imanueli, Mungu pamoja nasi, ambaye yuko tayari kulipa gharama kwa ajili ya maisha yetu. Lakini Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anasisitiza, anasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa ni marufuku kukata tamaa, kwa sababu Mungu uliye naye hajawahi kukukatia tamaa. Wewe kwa nini ujikatie tamaa? Wewe kwa nini uchoke? Wewe kwa nini yani uone kwamba mimi hapa nimeshakwisha? Mungu anatuambia kwamba tusikate tamaa. Ni wajibu kumwomba Mungu, haijalishi imepita muda gani, haijalishi yamepita majira mangapi ama miaka mingapi, haijalishi. Unatakiwa kusimama na kujua kwamba Mungu hajanitelekeza. Mimi ni mtu special kwa Mungu. Wewe ni mtu maalum sana mbele za Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Usijichokeshe mapema. Umembeba Mungu asiyechoka, Mungu asiyelala. Hata kama kuna wakati watu hawakukutia moyo, yuko Mungu anakutia moyo, anaitwa mfariji wa amani. Kwenye wakati wa huzuni, Mungu anakufariji, Mungu anakutia moyo, Mungu anakupandisha, Mungu anakusaidia. Kwa nini ukate tamaa? Kwa anasema wala wasikate tamaa, wala wasichoke, wasiache kusimamia kile kitu ambacho wanakihitaji, kwa sababu yeye atafanya. Ila kukata kwako tamaa ndiko kunakoweza kusababisha madhara kwenye maisha yako. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 36 hadi 48, kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 26 kuanzia mstari wa 36, ukisoma pale unakutana na kisa cha Yesu. Yesu wakati majira fulani yamekaribia, majira ya yeye kwenda msalabani, majira ambayo anaenda kulipa deni la wanadamu, deni la watoto wa Mungu, kwa sababu ya upendo aliokuwa nao. Wakati ule umefika, Biblia inasema Yesu akakiri, anasema kwa roho yangu ina huzuni kiasi cha kufanya nini? Cha kufa. Anaomba msaada kwa wale watu waliochagua Petro na wenzake, anaomba msaada wamsaidie kuomba, kwa sababu imefika hatua ambapo haoni mpenyo, haoni njia, anaona giza mbele yake. Anawaambia, twendeni mkanisaidie kuomba, kwa sababu roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Akina Petro hawakusimama na Yesu, hawakumsaidia Yesu kuomba. Kwa kuna wakati hata wewe unaweza ukatamani watu fulani wakusaidie katika mambo yako, watu fulani wasimame na wewe, lakini wasikusaidie. Yesu akaendelea, akaenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, akaenda mara ya tatu, mpaka alipopokea majibu yake, Shangilia Bwana, akaona ushindi ulioko mbele yake, akagundua Mungu hajamuacha, yuko pamoja na yeye, anakwenda na yeye na atakuwa na yeye katika kutimiza lile kusudi aliyokuwa amelibeba. Mungu alihakikisha anamsaidia Yesu. Kwa nini? Wanadamu wanachoka, wazazi wako wanaweza wakachoka, ndugu zako wanaweza wakachoka, watu wanaokuzunguka wanaweza wakachoka, mpendo uliyekaa naye anaweza akachoka, lakini Mungu hajawahi kuchoka. Mungu hajawahi kuacha mtu. Mungu anakwenda na mtu mpaka atakapoona huyo mtu amefikia mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda kumwomba Mungu kwa dakika chache sana. Niombe praise team waweze kupita mbele. Tunakwenda kumwambia Bwana atupe tena hatua nyingine, atupe tena hatua moja zaidi, ili tuweze kumwona Bwana ambaye yeye anasema tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake viko pamoja na sisi. Amesema hata kama ikija gharika, hata kama ukiangukia kwenye mwali wa moto, hata kama ikitokea jambo gani, anajitangaza anasema niko pamoja na wewe, sitakuacha. Wewe ni mtoto wangu, nimekupenda, nimekuchagua, wewe ni wa thamani, hakuna mtu mwingine ambaye ni wa thamani kama ulivyo wewe mbele za Bwana. Anasema amekuheshimu. Kwa nini leo unakata tamaa? Unaona Mungu amekuacha. Kwa nini leo unaona kama Mungu ni dikteta? Mungu atabaki kwa Mungu na hata kuacha kwenye maisha yako leo na hata milele. Mungu hata kuacha, atakwenda na wewe, atatembea na wewe kwenye masomo yako, atatembea
na wewe kwenye maisha yako, atatembea na wewe kwenye kila hatua, atatembea na wewe kwenye uzao wako. Mungu atatembea na wewe kwenye kila eneo. Mungu atatembea na maisha yako, ataenda na wewe, hatakuacha, hatakupungukia. Yeye atakupandisha, yeye atakuheshimisha, yeye atakuongeza, kwa sababu yeye ni Baba, yeye ni Mungu, yeye ndiye aliyetuchagua sisi. Hey.
Rabashakatarababa.
Niguse,
Rabasheketereboshaka.
niguse,
Huyu Mungu hajaiacha mtu. Huyu Bwana hajaiacha mtu. Rabosheketereboshaka.
niguse.
Kipi ambacho unatamani asubuhi ya leo? Unatamani Mungu aweze kukutendea, unatamani Bwana aweze kukugusa, unatamani Jehova mahali ambapo uliona kama amekuacha, mwambie Jehova, niko tena mbele zako, niko tena mbele zako. Rabashakatarababa.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe
Rapashekete rabashakarabosika rakashakarabababa reboshekete rebosha.